Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kuhusiana na uwanja wenu, kuna story nasema kwamba uwanja wenu umefungiwa. Kuna story nasema uwanja wenu ni mdogo, ndio maana mmeamua kutoka kwa uwanja wenu nyumbani unaofahamika kama Fountain Gate Arena na kwenda Jamhuri Stadium. Hizi story zikoje?
Nafikiri stori zilizokuwepo na zenye ukweli ni kwamba uwanja wetu ni kweli ulifungiwa kwa kutokukidhi vigezo vya TFF, lakini hivi ambavyo tunazungumza uwanja upo kwenye marekebisho, na uzuri ni kwamba watu wa TFF ambao wanahusikana na masuala ya viwanja pia wanafuatilia kwa karibu sana. Kwa hiyo itakapofika kwenye ile level ambayo bodi ya ligi inataka ya uwanja uwe na hadhi hii, basi utafunguliwa. Lakini swala sijui la udogo, swala sijui la nini, hilo halina ukweli. Ni baadhi tu ya vitu ambavyo havikuonekana kuwa sawa kwenye upande wa pitch, lakini tunaendelea kuweka sawa na bodi ya ligi pia inahusika na swala la viwanja inafuatilia. Kwa hiyo hilo ndo ambalo lipo. Very soon bodi ya ligi ikijiridhisha na Fountain Arena kuwa sawa, basi tutarudi kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Yeah.
Sawa. Turejee upande wa Simba. Jana umemtambulisha C.E.O mpya Imani Kajula. Ulitegemea kama Kajula angeweza kuwa C.E.O wa Simba, lakini umempokeaje Imani Kajula?
Mimi naamini ilikuwa ni surprise ya kila mwana Msimbazi, hakuna mtu ambaye alikuwa anajua. Lakini mimi naamini kwenye uongozi, kwenye kufanya maamuzi. Swala la kumpokea, nimempokea vizuri. Sasa kama uongozi wangu umejiridhisha, mimi ni nani nisijiridhishe? Kwa hiyo hata sisi mashabiki wote tumempokea vizuri na tutaendelea kumuonyesha ushirikiano, na ukizingatia ni kwamba yeye ni mwana Msimbazi damu, alikuwepo miaka ya nyuma wakati akina Clatous Chota Chama wapo, alishacheza Simba. Kuna baadhi ya mechi na mimi zile zilikuwa za wanaita maveteran. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mwanafamilia wa Msimbazi, yani mwana Msimbazi halisi kabisa. Kwa hiyo binafsi yangu masuala ya mapokezi, na yeye pia mwenyewe unaweza ukaona mashabiki wamempokea vizuri na kwa furaha zote. Kikubwa tu acha tuone utendaji wenye vitendo zaidi. Wadigo tunasema usinene ukamara, tusiseme tukamaliza, acha tusubiri kwa sababu utendaji wake ni vitu ambavyo vitakuwa vinaonekana. So na nimeona mkataba wake ni wa miezi 6, kwa hiyo acha tuone nini ambacho atakifanya. Mimi na imani naye na mapokeo ni makubwa na kila mwana Msimbazi amempokea kwa furaha zote.
Watano wanasema kwamba mmemchukua C.E.O ambaye haruhusiwi kuingia CAF kwa sababu uwezo wake ni mdogo, lakini pia CAF hawamtambui. Tofautisha na C.E.O wao Andrew Mtime, amekuwa akifanya kazi CAF na CAF wanamtambua. Una comment yote?
Nafikiri wakati anaingia Barbara Gonzalez, sidhani kama CAF walikuwa wakimfahamu. Akaingia Simba na ndio C.E.O ambaye alikuwa anapata mialiko mingi sana kutoka CAF baada ya kuwa Simba. Kwa hiyo hivyo vitu vyote na FC, hizo ni mada, hizo ni propaganda ambazo hazina mashiko. Hazina mashiko. Simba the big team in Africa. Iko nafasi ya 12 kwenye vilabu bora barani Afrika. Kwa hiyo ni mada ambazo hazina mashiko, ni labda tuseme tu wameishiwa. Kwa hiyo wanatafuta wapi pa kutokea. Sisi kama mashabiki tutaona kama ataingia. Mimi nikajua basi atakuwa na makosa kule CAF, labda amepewa adhabu, lakini kumbe hivyo tu. Wakati BABRA ambaye alikuwa hajulikani kwenye soka ameingia ndani ya Msimbazi, na CAF ndo C.E.O ambaye alikuwa anaonewa wivu kuliko na masio wote. Kwa hiyo Simba na CAF ni mtu na mdogo wake. Kwa hiyo vitu vidogo tu hivyo. Waambieni watafute mada nyingine. Hizo ni mada ambazo hazina mashiko. Ni mada ambazo hata ukimueleza mtoto mdogo hawezi akakuelewa unaongelea kuhusiana na kitu gani. Kwa hiyo waambieni wakae tena, wajadili tena, warudi tena mezani, Waangalie waje na propaganda gani, lakini hilo ni jambo dogo na la kawaida. Wajue tu Simba the big team. Simba ni timu kubwa yenye malengo makubwa, inachukua watu wakubwa wenye elimu, inachukua watu wakubwa wenye malengo. Kwa hiyo hivyo vitu vingine acha tuwaachie wao, ila sisi tumempokea C.E.O wetu na tunamwamini pia.
Jean Baleke mechi moja goli moja, Kennedy Musonda mechi mbili ana mikimbio mizuri. Kwako unawatofautishaje hawa watu wawili?
Ah, kaka. Sasa Musonda unataka kumfananisha na Baleke, hebu tafuta mchezaji mwingine wa kumfananisha naye.
Watu wanasema Musonda kauwasha Zambia.
Tafuta mtu mwingine wa kufananisha naye bwana, mbona unatukosea heshima, si hatupendi alafu yani tunachukia yani kwa nini? Yani kwa nini sisi hatuwafananishi wachezaji wao na wachezaji wetu? Yani wai tu wao wakikaa eti oh sijui fulani ni bora kuliko fulani. Sisi hatuwezi tukaleta hizo topic, yani hatuwezi. Kwa hiyo mimi sipendi kwanza kuzungumzia fulani ni bora kuliko nini. Sikiliza, mpira ni mchezo wa wazi. Mpira si mapenzi kwamba utacheza chumbani ama utacheza sehemu ya kujificha. Mpira unachezwa hadharani, kila mtu anaona. Alafu mpira hutaki unafiki. Yaani ukiuletea mpira unafiki unakuumbua, na ndio ambacho ndio kile imetokea kwa wale jamaa zetu. Wameunafikia mpira, mwisho wa siku umewaumbua. Umenielewa? Sasa hivi ndugu zetu wameacha kujadili mchezaji, wanajadili mikimbio. Sasa kwani wale wamesajili mkimbio, si wampeleke kwani kukimbia riadha huko sasa? Sisi bwana hatutaki kufananisha wachezaji wetu na wachezaji wao bwana, kwa sababu sisi wenyewe hatuwafananishi wachezaji wao na wachezaji wetu. Wai wao tu kila siku fulani anafanana na fulani fulani. Sasa mtu kama Baleke bro, ambaye kwenye ligi ya Kongo Baleke na huyu ambaye ni top scorer wao ambaye wao wanamtegemea kwenye kufunga, Baleke alikuwa bora kuliko mchezaji wao. Sijui unanielewa? Sasa si ajabu sana, it's not the big story Baleke kufunga kwenye mechi ya kwanza, kwa sababu kufunga ni kawaida yake. Sijui umenielewa? Yaani Baleke na yeye ni rafiki mzuri sana wa nyavu, ni adui mkubwa sana wa magolikipa. Kwa hiyo kufunga is not big story bro. Sio story kubwa kabisa. Labda tuone asingefunga ingekuwa story kubwa. Lakini kwetu kufunga sio story kubwa, kwa sababu ni kitu cha kawaida. Yaani yeye na nyavu ni damu damu, yani vitu vya kawaida sana. Kwa hiyo hatupendi, tunachukia sana. Yaani mimi binafsi I feel bad kuona anytime yani fulani na fulani, fulani na fulani, sijui Musonda, yule sio Musonda, yule ni Msondo Ngoma bwana. Wao wamesajili Msondo Ngoma kama Msondo Ngoma, wamekosea kuita jina, wamelikatisha Msondo, mwisho wa siku mpira hutaki unafiki bwana. Na watu wanaona dakika 90 zinajieleza. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ndugu yetu amecheza kama dakika 800 hivi, ana mikimbio yake 750. Basi naona kamati ya riadha imwangalie vizuri, anaweza akatusaidia kwenye upande wa riadha, lakini kwenye kufunga wawaachie wafungaji. Yeah, ni usajili mbovu, sijapata kuamua hovyo.
Kera tuzungumze Simba kuna nini? Tumemwona Saido anaingia mechi ya kwanza anafunga na assist. Anaingia na Jean Baleke mechi ya kwanza anafunga. Hii ina maana gani?
Mimi nafikiri ni majukumu ya wachezaji, wao wanatimiza majukumu yao. Saido Ntibazonkiza kufunga kwenye mechi ya kwanza, ile ni kazi yake na ni majukumu yake as a player kuyatimiza. So kila ambacho anakifanya yale ni majukumu yao. Inawezekana tunamlaumu Musonda, kumbe ameambiwa tu majukumu yake yawe ni kukimbia tu. Kwa hiyo inawezekana sometime kwa sababu mwalimu anatoa kila mchezaji awe na majukumu. Kwa hiyo binafsi wao wanatimiza majukumu yao na wanatimiza vyema, lakini pia si kuyatimiza tu, ni kwa sababu wapo kwenye timu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vitu vya kawaida. Yeah.
Unaamini kocha anaweza kukimbia uwanjani kimbia tu?
Hey, sasa sinawezekana ndugu yetu, unajua si, mwalimu unaponisikilize, mwalimu anapo makocha, kila mchezaji anapewa jukumu lake. Sasa tunawezekana tunamlaumu sana Mwamba, lakini kumbe jukumu lake ameambiwa na mwalimu, bwana yeye ni mwendo wa mbio tu humo ndani, zurura unavyotaka. Yule mzururaji kama wazururaji wengine tu bwana. Yeah.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.